Mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa leseni wiki hii, ikiwa ni katika somo la 9, mada ni Yakobo Mtwaa Mahali pa Wengine, ni katika wiki ya Mei 21 hadi Mei 27. Kabla ya kuanza, tukapate ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tuna wingi wa shukurani kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi tangu wiki iliyopita na wakati huu ambao tunaweza kujumuika na watazamaji, wasikilizaji. Tunaomba ukatuvuvia Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza tangia sasa hadi mwisho. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya 27 aya ni ya 36, na ili tukaweze kuielewa dondoo ya muktadha wa fungu la kukariri, itatubidi tuanzie 34 hadi 36, na nitasoma. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, e babangu. Kwa hivyo tunamuona Esau pale ambapo amekasirika, na jambo ambalo linakasirika tutaweza kuliona katika aya ya 35 na 6. Akasema nduguyo, babake sasa Isaka ndiye anajibu akasema, nduguyo amekuja kwa hila akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hakuniwekea na mimi mbaraka? Kwa hivyo tunamuona pale ambapo anauliza uliza maswali baada ya kutanabahi kuwa mbaraka wake na urithi wa mzaliwa wa kwanza alikuwa ashapokonywa na ndugu yake kwa njia ya hila. Kwa hivyo kama vile ambavyo tumesema, Esau amekuja nyumbani na kutanabahi kuwa amechezwa hila, na kwa hivyo anaweza kuhojihoji iwapo kuna mibaraka mingine ambayo ataweza kupata, lakini anaambiwa haipo kwa sababu ndugu yake alifika mapema pale kwa kujifanya kuwa yeye ni Esau na ameweza kuchukua mibaraka yake. Kwa hivyo tunaona ni vitu viwili ambavyo aliweza kuvichukua. Namba moja, aliweza kuchukua haki yake ya mzaliwa wa kwanza, na jambo la pili ambalo ameweza kulifanya pale, ameweza kuchukua mbaraka. Nitamnukuu mwandishi wa leseni. Sasa tunaendelea na historia ya familia inayoendelea Isaka, mtoto wa muujiza wa babu wa uzao ulioahidiwa. Kisa hakianzi kwa namna nzuri hasa. Hata hivyo, tabia yenye kasoro ya mwanawe Yakobo itadhihirika katika upinzani kati ya ndugu wawili kwa habari ya haki ya uzaliwa wa kwanza. Ukisoma Mwanzo 25 kuanzia 27 hadi 34, na nitakwenda pale tukaweze kujua chimbuko la hawa mapacha lilikuwa ni lipi, chimbuko la Esau na Yakobo. Naam, Mwanzo 25 tukianzia 26. Biblia Takatifu inasema, tuanzie 27. 27 inasema, watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Kwa hivyo tunaona mambo mawili ambayo ni tabia ambazo zinawatofautisha wanawe Isaka. Lakini kabla ya hiyo, tukianza na 24 ambayo inasema, siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake, na wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Kwa hivyo tunaona hata katika wakati wa kujifungua kuna kizaazaa ambacho kinatokea pale. Yule wa pili anataka kumtangulia wa kwanza katika kuzaliwa. Na pia wakiwa tumboni ni kana kwamba kulikuwa na kizaazaa pia pale tumboni, ikaweza kumfanya mamake kwenda kumuuliza Bwana inakuwaje. Na katika tafsiri ambayo anapatiwa na Bwana anaambiwa ni mataifa mawili ambayo yalikuwa katika tumbo lake, na taifa la Na ambayo inasema, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako, kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hivyo tunaona mkubwa alikuwa amtumikie mdogo, na makabila yale mawili ni kana kwamba yalianza hata kukabiliana yakiwa bado mle tumboni. Naam, katika siku ya Jumatatu, siku ya Jumapili tumeanza kuona baadhi ya mambo ambayo yanatofautisha ndugu hawa wawili. Kwa hivyo tunaona katika kitabia, moja alikuwa ni mwindaji ambaye alikuwa akienda na kuwinda na kuleta mlo, kisha baadaye akishaleta mlo anampikia babake, na babake aliweza kumpenda sana Esau. Yakobo vile vile naye alikuwa anapenda kukaa nyumbani pale hemani, na kwa hivyo tunaweza kisia kuwa alikuwa akipika chakula ambacho ni kitamu na aliweza kupendwa na mamake. Na ilipofika wakati wa kupokea ile mibaraka, pale ambapo babake yako karibu kuipa dunia kisogo, mamake aliweza kuelewa fika kuwa kuna jambo ambalo aliweza kufahamu kuwa kuna mtoto ambaye alikuwa mzaliwa wa kwanza apokee mibaraka, na kwa hivyo anaweza kuandaa hila na kuweza kumhadaa kijana wake. Wote wawili wanatekeleza kitendo kile, wanaweza kumchinja mwanakondoo, kwa sababu tunaelewa Esau alikuwa na malaika. Kwa hivyo kwa kumchinja yule kondoo aliweza kuvalia yale malaika, na pale ambapo anaenda kumdanganya babake, babake anatanabahi kwa sababu sauti, anasema sauti ni ya Yakobo, lakini mwili kidogo ni wa Esau. Na ndiposa pale ambapo tuliweza kusoma akifika nyumbani akijua kuwa uzaliwa wake wa kwanza umeenda na mibaraka yake imeenda, aliweza kughadhabika sana. Kwa Yakobo, kinyume na ndugu yake, umuhimu wa kiroho wa wakati ujao wa baraka ndicho kipaumbele. Hapa ni pale ambapo tunaona Esau anakuja nyumbani akiwa na njaa, na basi akiwa na njaa akampata Esau pia anapika, akampata Yakobo anapika ndengu pale, akamwambia aweze kumpatia ndengu. Ni kana kwamba Yakobo alikuwa akingoja muda huu, kwa sababu pale anamwambia nitakupa ndengu, lakini wewe utanipa urithi wako urithi wa mzaliwa wa kwanza. Pale anapokea urithi wa mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula, ukipenda kwa sababu ya tumbo lake. Kwa hivyo ndio tunasema ni kana kwamba alikuwa akithamini mambo ya mwili kuliko mambo ya kiroho. Lakini baadaye kwa ushawishi wa mama yake, Yakobo kwa wazi na kwa kusudi anamdanganya baba yake hata kutumia jina la Bwana Mungu wako. Katika kufanya udanganyifu wake, anaufanya udanganyifu huu wa kutisha, ingawa ulikuwa kwa ajili ya jambo alilolijua lilikuwa jema. Matokeo yalikuwa kuhuzunisha, kuongeza tabaka kamili la mgogoro kwa familia ambayo tayari ina mafarakano. Lile jambo linaweza kumfanya Esau kughadhabishwa, na pale ambapo Yakobo anajua Esau ameghadhabishwa, mamake anamwambia basi itabidi uende ukaishi kwa Labani kwa sababu ndugu yako akikupata atakuua. Kwa hivyo tunaona kuna matokeo ambayo yanatokea kutokana na udanganyifu ambao aliweza kufanya. Anaondoka moja kwa moja kuelekea kwa Labani kwa sababu anahofia maisha yake, na tunaweza kusema kuwa huu ndio ambao ulikuwa wakati wa mwisho wa Yakobo kuweza kumwona mamake na babake wakiwa hai, kwa sababu wakati ambapo anarudi wote walikuwa washakufa. Kwa hivyo ngazi ya Yakobo akiwa pale ambapo yuko mbioni kutoroka, akiwa amechoka mwendo wa jioni jioni hivi, akaweza kutafuta jiwe na kulaza kichwa chake pale, na pale akiwa amelaza jiwe akaweza kuona ndoto ambayo aliweza kuona ngazi ambayo inatoka mbinguni na katika ngazi ile kulikuwa na malaika wakipanda na kushuka. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya 10, sura ni ya 28 aya ya 10 hadi 22. Ngazi inahusishwa na jaribio la Babeli la kutaka kufikia mbinguni, kama vile mnara wa Babeli ngazi inafikia mbinguni. Kwa hivyo tunaona katika mnara wa Babeli ngazi ilikuwa ikitoka mbinguni ikielekea mbinguni. Kwa hivyo ni ile mwanadamu anajaribu kupatiana haki yake, na katika ngazi hii ngazi inatoka mbinguni inafika hadi Hadi dunia. Kwa habari ya jiwe ambalo Yakobo alilaza kichwa chake na kuota ndoto yake, lilikuwa ishara ya Bethel, nyumba ya Mungu, ukisoma Mwanzo 28:17 na pia ukisoma Mwanzo 28:2, inayoelekeza katika hekalu patakatifu, kiini cha kazi ya Mungu ya wokovu kwa mwanadamu. Hata hivyo, Yakobo hakomei katika hali ya kiroho na kimiujiza katika tendo lake la ibada na hofu, ama ukipenda kicho kuhusiana na kilichomtokea. Yaani alitaka kuonyesha mwitikio thabiti wa nje. Hivyo Yakobo anaamua kutoa sehemu ya 10 kwa Mungu, sio ili apate baraka, bali kama mwitikio wa shukrani kwa zawadi ya Mungu ambayo tayari ameshapewa. Kwa hivyo tunaona ngazi ile ilikuwa ikimwakilisha Yesu Kristo pale ambapo nasoma katika kitabu cha Yohana 1:53. Yesu kama Mungu anatupatia nguvu ya kuweza kuwa watii. Na Yesu kama mwanadamu anatuunganisha sisi na Baba, kwa sababu tunajua kuna pale ambapo dhambi ilipoingia kulikuwa na pengo ambalo liliweza kutokea, na anaziba lile pengo kama ngazi. Mdanganyifu adanganywa. Kwa hivyo baada ya kukimbia kwa Labani na kuweza kufanya miaka 7 pale, kwa sababu alikuwa amemwona binti pale ambaye anajulikana kama Raheli. Alifanya miaka 7 ili ampate yule binti, lakini ilipofika siku ya kumchumbia ama siku ya kumwoa, anapata kuwa amepewa Lea. Kwa hivyo anaambiwa aweze kufanya miaka 7 ingine ndiposa akaweze kumpata Raheli. Kwa hivyo anafanya kwa miaka takriban miaka 14 ndiposa akaweze kumpata mke aliyekuwa anampenda ajulikanaye kama Raheli. Kwa hivyo tunaona udanganyifu ambao aliweza kufanya pale mwanzoni unaweza kumwandama, na saizi yeye anakuwa pwaguzi. Waswahili husema pwagu, anakuwa pwaguzi. Kwa hivyo kwa sasa yeye ndiye anakuwa pwaguzi. Alifikiria kwamba hangedanganywa, lakini tunaona hakuweza kukasirika kutokana na jambo hili. Ni kana kwamba aliweza kusoma kitendo ambacho alifanya ambacho hakikuwa kizuri, na kwa hivyo katika zile miaka 14 za kudanganywa hakuonekana kama mtu mwenye kero. Aliweza kuzifanya, na baada ya kuzifanya neno la Mungu linamjia na kumwambia sasa imefika wakati wa yeye mwenyewe kuweza kurudi katika nchi yake. Kwa hivyo tunaona pia ni kana kwamba alikuwa akimtumainia Mungu, kwa sababu anangoja mpaka pale ambapo sauti ya Bwana inamuelekeza na kumwambia sasa ni wakati wa kurudi katika nchi yako. Na pale anaondoka, tunafahamu na wake wake wawili, na tena anakuwa ametengeneza familia yake ambao tunajua alikuwa na wana 12 ambao wanakuja kuwa taifa la Israeli. Na katika wiki ambayo inakuja natumai somo la 10 tutakuwa tukiangalia Yakobo Israeli kama vile ambavyo jina lake liliweza kubadilishwa. Katika siku ya Ijumaa inasema Mungu alimchagua Yakobo si kwa sababu alistahili, bali kwa sababu ya neema yake. Walakini Yakobo alifanya kazi kwa bidii ili kujaribu kustahili neema ambayo yenyewe ni mkanganyiko. Kama alistahili basi isingekuwa neema, ingekuwa ni matendo. Ukitazama Warumi 4:1-5, ambayo ni kinyume na Injili. Ni baadaye tu ndipo Yakobo alianza kuelewa umuhimu wa neema ya Mungu na kilichomaanishwa na kumtumaini, kuishi kwa imani na kumtegemea Bwana kikamilifu. Uzoefu wa Yakobo una somo muhimu kwa mtu mwenye tamaa ya makuu. Usipambane kujipandisha kwa kuwaumiza wengine. Yakobo alifikiri kupata haki ya uzaliwa wa kwanza kwa udanganyifu, lakini alijuta akivunjika moyo. Alidhani alipoteza kila kitu, mahusiano yake na Mungu, nyumbani kwake, na hapo alikuwa mtoro, ukipenda mkimbizi aliyekatishwa tamaa. Lakini Mungu alifanya nini? Alimtazama katika hali yake isiyo na matumaini. Aliona kukata kwake tamaa, naye akaona hapo kitu ambacho kingerudisha utukufu wa Mungu. Mara tu anapoona hali yake, analeta ngazi ya fumbo inayomwakilisha Yesu Kristo. Hapa kuna mtu aliyepoteza mahusiano yote na Mungu, na Mungu wa mbinguni Anamtazama na kuridhia kwamba Kristo ataondoa utengo ambao dhambi imeleta. Huenda tumetazama na kusema, naitamani mbingu, lakini nawezaje kufika pale? Sioni njia yoyote. Hicho ndicho Yakobo alifikiri, na hivyo Mungu anamuonesha jonzi ya ngazi, na hiyo ngazi inaunganisha nchi na mbingu. Kwa Yesu Kristo mtu anaweza kuipanda kwa kuwa kitako chake kinakaa juu ya nchi na mwisho wake unafikia mbinguni. Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa leseni wiki hii. Natumai umeweza kubarikiwa na umeweza kujifunza kuwa udanganyifu hauwezi ukasaidia, kwa sababu tunaelewa fika Yakobo angebarikiwa hata kama hangefanya udanganyifu huu, kwa sababu kuna unabii ambao ulikuwa umetolewa, yule mdogo, yule mkubwa angekuwa mtumwa yule ambaye ni mdogo. Kwa hivyo angeweza kungoja mapenzi ya Mungu yakaweza kufanyika katika maisha yake, angeweza kupokea mibaraka ile, lakini anaamua kuchukua sheria mkononi mwake na kuweza kufanya kama ambavyo aliweza kufanya. Tuamini tukaombe. Mtakatifu Muumba, tunakurudishia shukrani kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza na tumefika tamati. Natumai tumeweza kujifunza mawili ama matatu kuwa ni vizuri kwa wakati mwingine tukaweze kusubiri ahadi zako bila hata kujaribu kuzifanya zikaweze kuwa njema machoni petu. Zidi kuwa pamoja na sisi na wasikilizaji, na ni katika